Alhamdulillah wasalli wasallim ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'du. Maratan thaniya usikum wa usi nafsi bitaqwa maulana subhanahu wa ta'ala. Ni kwa mara nyingine tena niwahusieni waja wa Allah pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tumcheni sana Allah. Tupo katika zama ambazo tunafanya mazuri mengi sana na tunajiepusha na mabaya mengi, lakini sio kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, bali ni kwa kutafuta fahari na kutajwa katika midomo ya wanadamu. Tujiepushe na hilo kwa kutengeneza usafi wa nyoyo zetu juu ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata al-a'izza, anwani ya khutba yetu, tumpe kila mmoja haki yake ili tuweze kusalimika na dua zilizokuwa na athari mbaya katika maisha yetu. Niwakumbushe kisa cha bwana mmoja au mabwana watatu kilichosimuliwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kabla ya kukikumbusa kisa hichi, nianze kwa kuwakumbusha wale wote ambao tuna haki za watu katika maisha yetu. Nikisema wale ambao tuna haki za watu ndani ya maisha yetu, hapa tuzungumze na wale waajiri, mabosi ambao wao ndio wanasimamia biashara zao, lakini wao pia ndio wanaosimamia maisha ya wafanyakazi wao katika biashara zao. Kuna wakati waweza ukakuta biashara zako hazipigi hatua vile unavyotengeneza mipango. Biashara zako hazikui kwa haraka kama zinavyokuwa za wenzio, na ilhali pengine mtaji wako ni mkubwa kuliko wa mwenzio, na ilhali pengine mali zako ni nyingi kuliko za mwenzio. Lakini pakizungumzwa ama pakitazamwa kuhusiana na nani anapiga hatua kila siku, utajiona wewe kila siku unarudi nyuma, lakini mwenzio ni mwenye kufanikiwa zaidi. Miongoni mwa mambo ambayo yanawarudisha wafanyabiashara wengi chini ama yanawadhoofisha katika kupiga hatua za haraka ndani ya mipango waliokuwa nayo, pamoja na kuwa wamekamilisha vigezo vinavyotakiwa, ni kigezo cha kutokuwa na haki timilifu kwa wale wanaowaajiri ndani ya biashara zao. Tulizungumza wiki ya jana kuhusiana na baadhi ya wanaoajiriwa kufanya dhulma katika biashara au mali ama kazi wanazoaminiwa na mabosi wao. Lakini kiuhalisia ukiingia katika maisha ya hawa watafutaji, wako baadhi ya watu wanafikia hatua ya kuyafanya hayo kutokana tuna aina ya maisha ambayo wewe mwajiri unaishi naye kijana wako. Mara nyingi au asilimia kubwa ya wafanyabiashara wenye kampuni na wenye maeneo mbalimbali ambayo wanaajiri watu, mara nyingi hesabu zao na mipango yao ni wao kupiga hatua, lakini ni mara chache kukutana na mtu anayemiliki biashara ama kampuni kisha naye akawa na mpango utakaomsaidia yule aliyomwajiri naye apige hatua kwenda mbele. Na iko baadhi ya nyakati akikutwa yule alioajiriwa anapiga hatua katika maisha, inaweza kuwa ni sababu ya kufukuzwa kazi au ni kufilisiwa ama ni sababu ya kufanyiwa ubaya wowote. Kwa nini kapiga hatua wakati ninachompa hakimtoshelezi? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika moja ya hadithi aliyokuwa akizungumzia haki za wafanyakazi kwa wale wanaoajiri wafanyakazi wale, alisema siku moja kuambia masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, a'tul ajira ajrahu qabla an yajifa araquhu, wapeni vijana wenu wa kazi malipo yao kabla jasho lao walilofanya kazi yenu halijakauka. Wamewatumikieni kazi zenu, yale malipo ambayo mlikubaliana nao muwalipe kwa kazi walizozifanya kwenu, wapeni kabla lile jasho ambalo wamelitumia kufanya kazi zenu halijakauka katika mwili wao. Ukipiga mstari kipande hiki, Kuna watu wameajiriwa, wamepewa vibarua, wamepewa mikataba ya kazi na wanafanya kazi katika maeneo mbalimbali, lakini kila siku mshahara wake anapewa mwezi ujao. Mshahara wa mwezi Desemba kuna mwingine mpaka sasa hajaupata, mpaka leo tarehe 10 Januari hajapata mshahara wake. Unatarajia kijana huyu aendelee kuwa mwaminifu katika biashara zako kwa maisha haya? Lakini kuna watu ambao wanakufanyia kazi za kukuingizia faida kubwa katika biashara zako, na wewe unawaminya katika malipo madogo unayowapa, kwa kuchukulia kwamba wana shida na wana dhiki, hawezi kuacha kufanya ile kazi kwa sababu kazi ni tabu kupata siku hizi. Unachukulia mwanya huo tu kwamba huyu kazi anayoifanya kihakika nitakiwa nimpe 500,000, lakini hata nikimpa 200,000 hawezi kukimbia kwa sababu atakwenda wapi na maisha ni magumu haya. Unatarajia kijana huyu awe mwaminifu katika kazi zako baada ya kumminya huku? Hilo usilitarajie. Lakini pamoja na hayo atakayoyafanya, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema wazi katika hadithi nalomaliza kuisema hapa mwisho, da'watul madhlumi mustajaba wa in kana fajir. Huyu dua yake akiinua kumwomba Mwenyezi Mungu kwa haki unayomdhulumu, dua yake ni yenye kujibiwa hata kama naye pia ana ufujari anaofanya, kwa sababu ni kweli haki yake unayo, unamdhulumu. Kisa nilichotaka kukisema ni kisa cha vijana watatu aliwasimulia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vijana hao walikuwa katika safari ndefu, ukafika usiku wakaingia katika pango wakalala. Walipokuja kuamka wakakuta kuna jiwe kubwa limeziba katika mlango lile pango liloingia. Tunatokaje humu ndani na hatuna nguvu ya kulitoa? Wote wakakubaliana watawassal kwa Mwenyezi Mungu kwa amali njema kila mmoja aliyoifanya. Wa kwanza alitawassal kwa Mwenyezi Mungu, kuna amali aliyoifanya kuhusiana na kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wazazi wake. Mwenyezi Mungu akalisogeza jiwe kiasi, sio mada yangu upande huo. Wa pili akatawassal kwa Mwenyezi Mungu kwa amali aliyoifanya juu ya binti wa ammi yake aliyemtaka kimapenzi, lakini alimwacha kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akalisogeza tena lile jiwe. Watatu ndio mada yetu. Alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi nilikuwa ni mfanya biashara, na katika biashara nilizokuwa nazo niliwaajiri vijana wengi, lakini ilifika wakati mmoja katika vijana niliyowaajiri aliondoka akaacha haki yake ya mshahara wake kwangu. Baada ya miaka mingi yule kijana akarudi kuja kudai haki ya mshahara wake. Aliporudi akanambia, nimekuja ya Abdallah, kuna haki yangu niliacha ya mshahara wangu wakati naondoka, naiomba ile haki ya mshahara wangu. Abdallah akamueleza, haya yote unayoyaona katika miliki yangu leo, wanyama, manake leo uambiwe majumba, magari na biashara zote nilizokuwa nazo, chanzo chake ni ule mshahara uliouacha. Manake bwana alifilisika, akauchukua ule mshahara ndio akautumia tena kuanza tena maisha yake, akatajirika zaidi alivyokuwa tajiri mwanzo. Kwa anamwambia haya mali yote unayoyaona hapa, haya ni kutokana na ule mshahara wako ambao uliuacha kwangu pale ulipoondoka. Kwa hiyo sio nikupe mshahara wako, bali zote hizi ni mali zako. Angalia kijana, baada ya kuomba neno haya alimwambia Abi Abdallah, usinifanyie maskhara bwana, nimekuja unipe haki yangu niende zangu. Akamwambia sio maskhara, ninachokwambia ndio hakika, mali zote ni za kwako. Nini alikifanya yule kijana? Alikomba mali zote akaondoka nazo na akamfukuza yule bwana. Sasa huyu bwana anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lau kama nilifanya vile kwa kutafuta radhi zako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi na mimi natawassal kwako kwa tendo lile, ulisogeze jiwe tuweze kutoka. Mwenyezi Mungu akasogeza jiwe, wakaweza kutoka. Pigia mstari hichi kipande. Tunawaajiri wangapi leo mnazo haki za vijana wenu, wafanyakazi wenu, ambazo hamwapi, mnazidhulumu na mkidhani kwamba wao hawatozijua, mkidhani kwamba hawatowakimbieni, mkidhani kwamba ni haki yenu hizo dhulma zao mnazowafanyia. Msitarajie kama mtapata maendeleo makubwa. Msitarajie. Tukio lililotokea katika siku moja mbili hapa Los Angeles, nadhani wote tumeiona katika mitandao.
Mji kuteketea. Wale watu mji wao umeteketea, wana kila kitu ambacho kilikuwa kina uwezo wa kuunusuru ule mji usiteketee. Leo nimeona katika mtandao majumba zaidi ya 10,000. Ni Wamarekani hao, wana kila kitu, lakini wameshindwa kuuzima moto ukateketeza kila kitu. Ile ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonesha anaweza akafanya lolote kwa mtu yoyote wakati wowote. Na wewe usitarajie biashara zako zitakuwa kila siku kama unafanya dhulma kwa vijana wako. Usitarajie. Nitakupa mfano mdogo tu. Tunao baadhi ya watu leo tunawachukua vijijini, tunawaajiri katika maduka yetu au katika majumba yetu. Kwa kuwa yeye kwao ni kijijini huko na amekuja kutafuta maisha, pengine umemkadiria labda mshahara wake ni 200,000 kwa mwezi. Ikifika mwisho wa mwezi anakwambia, bosi, katika zile 200,000 zangu naomba mimi nipe 50,000 tu niwatumie nyumbani, 150,000 naomba nihifadhie. Zingatia hili neno, naomba nihifadhie. Na wewe unakubali, unamhifadhia mshahara wake. Unakwenda ule mzunguko, baada ya miaka 4 5, kijana wa watu maskini ana daftari lake anaandika kwamba najua baada ya miezi kadhaa zile laki zangu na nusu nazoziacha kwa bosi, leo nikienda kuzichukua manake nina milioni 5, milioni 6 na kadhalika, naweza kwenda kufanya mambo yangu na nikawa nimetokana na habari ya kuajiriwa na kupata tabu hapa. Anakuja kwako na kwambia, bosi, nimekuja, naomba zile amana zangu sasa unipe ili nami niende nikapige hatua nyingine katika maisha yangu. Wewe unachomjibu unamwambia basi sawa, nitakukusanyia kusanyia nikupe. Lakini unachokusudia katika neno lako hili ni kumzuia yeye asiondoke, moja. Lakini mbili, pia wakati yeye alikupa alikwambia nihifadhie, wewe ulitumia. Ikiwa ulipewa amana uhifadhi, ukaitumia katika biashara zako, kila kinachozalikana kutokana na ile amana ya watu sio haki yako. Nadhani mnanielewa vizuri. Tumeona hadithi ya Mtume Muhammad, kijana aliyetawasal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jiwe lisogezwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu tu aliachiwa mshahara na kijana wake akafilisika, naye akautumia mshahara ule kuanzisha tena biashara. Biashara zimekuwa, amekuja mwenyewe anamwambia mali zote ni za kwako, na yule kijana akachukua kweli mali zote, hakumwachia hata kidogo. Anatawasal kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anampokelea dua na asogeza jiwe. Haya, sisi tumekula haki za vijana wetu wangapi waliotuambia tuwahifadhie tukazitumia katika maisha yetu, tena tunazungushia. Angalau basi umwambie mwenyewe aridhie, bosi, naomba nihifadhie milioni zangu 2 hizo. Kaambia sawa, lakini ndugu yangu nimepelea katika biashara zangu, naomba unikopeshe na mimi nifanye mzunguko katika biashara. Akikuridhia sawa, lakini amekupa umuhifadhie, wewe ukaenda ukazungushia, ukaendelea kutajirika, alafu baadaye anakuja anataka haki yake, ukampa haki ile ile. Unatumia mali za watu kwa dhulma. Da'watul madhlumi mustajaba, dua iliyodhulumiwa ni yenye kujibiwa. Jiandae na kupata majibu ya kudhulumu haki za watu katika maisha yako. Ikhwata al-a'izza, tukiyasema haya tunakumbushana uhadisia wa maisha ya mwanadamu anayemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno ya wanawachuoni kwa mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanatuambia kawaida ya maneno ya kijamii kutoka katika miongozo ya maneno ya Allah, yani mawaidha au mhadhara. Maneno yakija katika jamii, mfano wake ni sawasawa na spirit katika mwili wa mwanadamu. Nenda kanunue spirit leo hii spirit, alafu imwagie katika mkono wako ambao hauna mchubuko wote, utaona raha kwa ule ubaridi utakaopata baada ya kumimina ile spirit. Lakini chukua hiyo hiyo spirit, kamimine sehemu ambayo kuna mchubuko unaonesha umeumia, kaimimine ile spirit, itakupa maumivu ambayo hautokuja kuyasahau katika maisha yako. Haya ndio mfano wa mawaidha katika jamii. Ukiyaona haya mawaidha yamekugusa katika maisha yako na yakakuumiza, manake ni spirit iliyokuja katika mwili wako ilhali una kidonda. Kitibu kidonda chako kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukiona kwamba umesalimika na haya yanayosemwa, kwa sababu haya si maneno yangu, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio yeye aliyosema da'watul madhlumi mustajaba Wa in kana fajiran fafujuruhu fi nafsihi au ala nafsihi, kwamba dua ya mwenye kudhulumiwa ni mwenye kujibiwa, hata kama huyu aliyedhulumiwa mwenyewe naye pia ni fasiki, lakini mradi amedhulumiwa haki yake, dua yake itajibiwa tu. Kwa yawezekana na wewe pia mambo yako hayazidi kunyooka kwa sababu una haki za vijana wako unazozidhulumu. Nimalizie tu kwa tanabahi moja ya muhimu, shika hii katika maisha yako. Yawezekana hawa ambao wanaokuibia ibia hawa ukawaona ndio matatizo zaidi, lakini washukuru Mungu wanakuibia ilhali biashara yako haifi. Pia waombe Mungu aache kukuibia katika biashara zako, na wewe pia urudi kwenye kutekeleza haki zao, kwa sababu kuna watu wanaibiwa katika biashara zao, baada ya mwaka mmoja biashara imekufa. Na kuna watu wanaibiwa katika biashara zao, miaka enda miaka rudi, mwenyewe pia hajui kama anaibiwa. Mwenyezi Mungu wote hawa awatengeneze, waache kuiba katika biashara za mabosi wao. Lakini pia na hawa mabosi wanaoajiri vijana wao, ukimuona kijana wako amepata maendeleo baada ya kazi uliyompa, mshukuru Mwenyezi Mungu, umeinua maisha yake. Isiwe sababu ya kumharibia maisha yake kwamba wewe utakuwa umeniibia. Haiwezekani. Mimi nakupa mshahara wa 300,000, leo hii uwe tayari ushanunua pikipiki yako, umewezaje? Itakuwa unaniibia. Sheria ya mtu kukuibia uthibitisho kwa vithibitisho. Weka vithibitisho kwamba ameniibia. Kuna watu Mungu anawafungulia riziki katika maisha kwa kupata ajira tu. Wewe umemwajiri unamlipa 200,000, lakini katika hiyo 200,000 unayomlipa wewe, kwa sababu anatoka nyumbani kwake kwa nia ya kuja kutafuta riziki ya halali na anaondoka kurudi nyumbani kwake, hana uchafu wowote anaofanya katika maisha yake. Mwenyezi Mungu akaitokea siku akampa bingo tu katika maisha yake. Katokea mwenye kutokea akamwambia, nakuona unakwenda unarudi unapata tabu, kwani unafanya nini huko? Anafanya kazi. Kazi gani? Kazi fulani. Unalipwa bei gani? 200,000. Ndio hiyo ambayo unaitumia kwa usafiri na kila kitu, ndio hiyo hiyo. Basi kuna pikipiki ndani imekaa haina kazi, chukua ikusaidie katika pilika zako za kwenda na kurudi, ili usefu nauli yako. Vipi ukasema kwamba amekuibia na kumbe amepewa na mtu tu mwingine? Au na wewe pia unaiba, ndio maana unadhani unaibiwa. Turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, tusidhulumu nafsi zetu sisi wenyewe, lakini pia tusiwadhulumu wanaotuzunguka katika maisha yetu, kwa sababu dua ya mwenye kudhulumiwa haina hijabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.